Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea KAZURI MEDIA, the number one online viewers on dot. And today it's amazing, manake nipo maeneo ya Mombasa, Kenya, and I'm meeting an amazing person. Yani nikisema amazing namaanisha amazing kweli. Yani mtu mmoja sana nimekuwa nikimind kwa muda mrefu, na kwenye tasnia ya filamu huwezi kosa kujua jina lake, sio mkurugenzi mwenyewe ama vipi? Ehe, ngoja ajitambue mwenyewe, atasema atajitambua vipi hapa. Mambo
Mtu wangu unanipaka mafuta.
vipi?
But nashukuru sana mazee. Hey, Abel Mutua ndio jina ya serikali. Nashukuru sana kukuwa hapa mazee. Interviews Mombasa sichukuli for granted. Actually wewe ndio mtu wa tatu umeni interview leo.
Wow.
Mazee, which is a very good thing sababu ni through people like you ndio whatever we do itakuwa kubwa.
Yeah. Okay, wanasema kwenye filamu na watu wa media lazima wafanye kazi pamoja.
Kabisa, very important.
Aha, mimi nakufuatilia sana na mimi ni shabiki. Yaani nisiwe muongo na nisiwe mnafiki. Yaani kwa muda mrefu sana naona kumekuwa na growth kubwa sana kwenye maisha yako ya filamu, right?
Kweli. Very true.
Yeah. So we unaweza ukasemeje yani?
So wanasema saa zingine sio kila kitu kibaya ni kibaya. Saa zingine vitu vizuri vina come out of very unfortunate situations, and for me that was the case. COVID, unajua vile ilitufanya mbaya wana. Hapo ndio history yote ya sinema yani iliwekwa stamp, sababu for the longest time tulikuwa tunataka sana kufanya sinema, lakini hatukuwa tunajua tutaanzaje, tutaanza vipi. Kuna ile uoga, sababu tulikuwa tunajiuliza sasa tukiingia hii sekta ya sinema na tayari tuko na kazi za TV tunafanya, si tutaharibu kazi hapo? Until COVID ikakuja, kazi za TV ambazo tulikuwa tunafikiria zitatushikilia zikaisha. Sasa hatuna kitu ingine tunafanya, so ikabidi ile idea tulikuwa nayo ya sinema turudi hapo. So nikaanzisha YouTube channel yangu, nikaanza tu kupigia watu stories pale, sababu filmmaking is all about storytelling. So nilikuwa napima tu na channel yangu nione watu wanaweza chukulia stories vipi, na wakaichukulia sawa kabisa. Through that tukatengeneza a small community ambayo walikuwa wametuamini na they were willing to consume anything that we give to them. So vile tuliona tuko na community pale, tukasema why not? Sasa ile story ya sinema wacha tuifanye, sababu tayari tuko na watu wako willing kusupport, wacha tufanye tuone. So 2021 last year tukafanya project yetu ya kwanza inaitwa A Grand Little Lie, na wakaichukua vizuri sana. In fact, A Grand Little Lie ilifanya vizuri mpaka ile pesa tulitengeneza na A Grand Little Lie ndio part of it ndio imeproduce Click Click Bang.
Wow, amazing, amazing. Yani wanasema lakini pia COVID ilivyokuja ilipata umejiandaa.
Kweli.
Yani wanasema imepata nini? Preparation, yani upo tayari, sio?
Correct.
Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa.
Yeah, always stay ready. Stay ready, yeah.
Ah, amazing, amazing sana. So sasa tupo kwenye click.
Click Click Bang.
Aha, umesikia click click bang. Yeah, sio? Tuambie kidogo kuhusu Click Click Bang kwa yule mtu ambaye hajasikia.
Kabisa. Hajasikia.
Yes.
So after nianze kutell hizi stories zangu pale YouTube, kuna one of the stories nilipiga pale, nikaambia majamaa story kuhusu one of my classmates alikuwa such a talented footballer. Unfortunately mambo ya bola haikuenda fiti, alikuwa supposed kusainiwa kwa club ndogo huko Norway, but mtu akacheza rough mahali, hiyo nafasi yake ikapeanwa. So alikuwa so devastated, akaona mambo ya football hata sukuma, akaingia crime, which is the story for most youths pale ghetto. Mambo ya talent ikikataa wanaingia crime. So unfortunately for him, mazee hakuenda mbali hata na hiyo crime. I think akiwa kwa his third mission akauawa. So nilipiga hiyo story YouTube, watu wakasema wow, Mkuru, hii story yako unasema ili happen 20, 2000 and ilikuwa 2000 and what? 2007 ndio ili happen. 15 years later the same story is happening kwa hizi ghetto Mathare, Kibera, watu ni wako na talent lakini hawa talent yao haiendi mahali, wanaingia crime, wanauawa. So kama inawezekana, mkurugenzi, fanya hiyo story iwe movie, ndio at least iweze kusambaa iende places nyingi, ndio juu hii story ina happen and it's unfortunate. So tukasema why not, wacha tu tujaribu tu tuiandike kama sinema tuifanye. So tukaiandika January this year, tukaandika February, tukafanya kitu inaitwa pre-production February na March. Pre-production basically ni kutafuta the cast, kutafuta locations, kutafuta funding nini. Then mwezi wa sita, no, mwezi wa tano Tukaroll camera.
Wow.
Mazee, na sahii tuko hapa, man.
We, nakubali. Hapo ni tunazungumzia Phil It Productions.
Productions. Correct.
We, na imani yani lazima wameiona.
Ah, lazima. La kabisa, na so far response iko sawa.
Okay, tuangalie hapa kwenye Click Click Bang, sio kwenye kuchagua cast ilikuwaje?
Correct. Yes. Oh, it was such a beautiful process. So kile tulifanya ni tuli advertise, tukasema tunatafuta watu kucheza hizi roles. So tukaambia watu watume clips, 30 second clips ndio tuone kama wame understand the character na vile wana execute. So zilikuja yani in the hundreds. So tuka go through each and every one of them, tukakam tukasettle on at least four character, four, what's the name, four people for each character. So hii character watu wanne, hii character watu wanne, hii character watu wanne, watu wanne, watu wanne, watu wanne.
Mchujo huo.
Sasa watu wanne tukakaa sasa na kikosi yetu tunaitaga jury. Sasa the jury decides.
Jury yenyewe.
So tukaenda tukiwa chuja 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 mpaka tukabaki na hawa, lakini kwa wote wale walitupatia shida ni hii character.
Kwa nini?
Character ilikuwa na watu wawili walikuwa so perfect for it, tulishindwa kabisa kuchagua nani ndio tutapea. Huyu aliangukia juu ya face, ako na face very innocent, so tukaona for the story hii itakuwa na more impact, ndio ionyeshe hiyo journey from akiwa mnyonge mpaka akikama akiwa sasa the beast.
Aha. Uhalisia.
So ule character mwingine yeye face yake already ilikuwa hardcore kidogo, so tulikuwa tuna lose the innocence bit.
Kama yangu.
Ah, uko sawa. Ah, we sop sop uko tu sawa. Mtoto maziwa maziwa.
Kweli. Kwa hivyo si rahisi yani kufanya hii kazi ya casting. Mtu anaweza kaona hivi ati oh, bora mtu ni msanii akaona kwamba labda akija kwenye Phil It Production atachukuliwa tu.
Ni noma. Ati hata hapana, saa zingine hata inaacha kukua about your talent, tunaanza kuangalia mpaka physical features. Juu talent mko sawa, mko kama watatu mko sawa, lakini unapata kuna kitu moja tu outside the talent mtu amekushindia.
Okay. Kwa hivyo kwenye industry ya filamu tuseme ukiangalia Mombasa na Nairobi.
Yes.
Hebu niambie.
Wow. So Mombasa na Nairobi wako na uniqueness fulani. Ukiuliza mtu wa Nairobi kama sinema inaweza Mombasa, anaweza jishuku akwambie kidogo tricky. Lakini ukapata watu wanaelewa sinema za Kiswahili vizuri, waulize kama Mombasa iko sawa, watakuambia Mombasa iko more receptive than Nairobi. So Mombasa na Nairobi wako na two very different tastes. Actually hata sisi kuleta Click Click Bang hapa ilikuwa tu ni ile ku risk, sababu hii story, it's a very Nairobi story, the way they are speaking, it's a very Nairobi way of life. So ni ile tu kujaribu tu tuone. But wote wawili wako like industry ziko sawa, ni vile preferences zao ni very different.
Aha. Okay, amazing, amazing. Alafu jamani, kabla sijamaliza, jamani, Mumbua ziko vipi?
Ah, yuko sawa, nimemwacha home. Ah, no, ako huku. Amekuja leo by the way, lakini na shule na school trip.
Okay. Aha.
So hata sidhani nitamuona.
Oh yeah.
Mazee wako school trip huku. Mama yake ako nyumbani ana man Garden City, sababu tuna show hii cinema three places.
Yeah, nimeona ndio.
So yeye ako Garden City, mimi niko Nyali, then Mombasa ako Mombasa trip zake.
Okay. How does it feel kufanya kazi na mke wako?
Ah, although juu nimeuliza hiyo swali sana, if you really think about it, waga hatuko job pamoja sana. So what happened ni alini manage hiyo time wakati nilianza kuingia kwa mtandao vizuri, lakini sasa along the way hata yeye akakama akaanza kupata umaarufu wake nini nini, so ikakuwa ngumu sana yeye kuendelea kunimanage, na yeye pia anahitaji manager. Ashaanza kupata hizo ma corporate deals nini nini, so ikabidi aniwachilie sisi wote wawili tumanagiwe na mtu mwingine different. So yeye anafanya mambo yake, mi nafanya mambo yangu. But the first 2 years, 2020, 2021, Tulikuwa tunafanya job pamoja kabisa na ilikuwa sawa, it was beautiful, yeah.
Amazing, amazing.
Yeah.
Tukienda kumalizia sasa, mtu ambaye yuko pale nje, labda kwa sababu wewe ni mwigizaji, wewe ni mwandishi, wewe sijui ni editor, wewe ni jack of all, yani kwenye filamu, sio?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Kweli. Walai. Kweli.
Kwa hivyo labda kuna yule pale jamani, Kazuri ama Abel yuko pale, ndo anataka kuingia kwenye hii sekta, hajajielewa niingie wapi ama itakuwaje?
Yes. Yeah.
Unaweza mwambia?
Mtu kama huyo naweza mwambia take time, usi rush. Jaribu kila sekta uone, uangalie ni wapi ndio unasikia roho yako imetulia. Tembea kwa film set za watu, angalia vile production inafanywa, tafuta cameraman. Hata afadhali mi huambia watu kitu moja siku hizi, uki-identify mtu anafanya kitu, imagine enda tu muongeleshe, muombe hata kama ni dakika 15 20, get to know more about that profession before we mwenyewe uingie. Ndio wakati unaingia unaingia kama umemake an informed decision. Usijipate umeingia tu place unaenda kuwa miserable huko juu at the end of the day si kitu unataka. So wa take two time, na research is everything. Watafute kama wanataka kukuwa editors, watafute editor, wakae chini na yeye 1 hour, waongee tu juu ya mambo ya editing na vile the business works. Then once they have that, they've made that informed decision, no wanaweza ingia.
Wow. Kuna pesa kwa filamu?
So kwa filamu kuna pesa, hiyo ndo nakwambia, but lazima ukuwe very strategic ndio upate pesa kwa filamu. Lazima ukuwe na kitu inaitwa community. That thing is very important. Community ni kitu kama nini sasa? Ukiwa pale na subscribers wako, una interact nao vipi? Lazima umekuwa feel they are part of your organization, yani wakati wanakuwatch wana feel mimi na Kazuri yani ni kama tuko nyumba moja. Sasa hiyo ndio kitu mimi nilifanya na hii kitu yote ya wakurugenzi. So kila mtu ananiwatch ni mkurugenzi, yani anasikia ya hata mimi ni mkurugenzi kama huyu jamani, tuko kwa the same.
Mimi nilikuona Dubai.
So uliniwatch, eh? Ala!
Jua unajulikana. Then bwana umenikumbusha nikasema mkurugenzi.
Wow.
Then nikakumbuka mbali COVID, I was stuck there.
Oh, so ulikuwa Dubai nilikuwa nasikia kuna Wakenya wamekuwa madubai.
So niliangalia hiyo nini yako nikiwa.
Ah, wala.
Yes.
Ah, so nilikusaidia.
Kuna time ukaja pia na nani wale cast wa Tahidi High.
Oh, yes. Oh my God, nilienda kushoot Embu na OJ.
OJ, right?
Nimekumbuka. Time ya COVID kabisa.
Sijui wapi. I said, yeah, so uko kila mahali.
Nimeona.
Mimi shabiki.
Nimeona. Ah, mpaka nimesikia fiti. Ah, thank you. Aki shukran.
Okay, thank you too.
Asante.
Nimefurahi sana kukutana na wewe and it's amazing.
Anytime.
Sikujua itaitokea.
Aki, eh?
Yeah, na tutazidi kukutana na hisi.
Ah, kabisa. Lazima, lazima.
Yes, yeah.
Safi sana.
So guys, hebu waambie hapo Kazuri Media.
Oh yeah, bana, mtu wangu kama hauwatch Kazuri Media, mimi sijui una watch nini kwa hii life.
It's amazing guys.
Ingia pale. And subscribe man, subscribe.
Yes.
It doesn't cost a thing. Subscribe, bonyeza kengele hapo ndio kila time Kazuri ana upload unapata notification, au sio? Hapo sawa.
Kabisa. Yes guys, yeah. Abel Mutua mkurugenzi.
Kabisa.
And then kama upo Mombasa na hujafika Nyali Cinemax, jamani, jipange ufike, yeah.
Correct.
Screen 1 na screen 2 zipo, kesho atakuwepo bado saa 12 jioni. Fika hapo, click click bang, sio?
Correct. Nice.